Ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwamegea yale ambayo yametendeka katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, niko pelako sikio. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mawaziri wawili wake William Samoei Arap Ruto wameweza kutofautiana hadharani kuhusiana na uongozi, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulia kuuziwa mbolea gushi. Musalia Mudavadi ameweza kutofautiana na waziri wa Agriculture Mithika Linturi ambaye ameweza kukataa kwamba serikali haiwauzii Wakenya mbolea ambayo ni gushi, huku Musalia Mudavadi akisema kwamba Ministry of Agriculture iweze kuchunguzwa alafu paweze kujulikana ni wapi mbolea gushi ama ukipenda fake fertilizer iliweza kutoka. Nataka niweze kukuelezea mengi tena zaidi yale ambayo Musalia Mudavadi ameweza kuzungumza kuhusiana na Ministry ya Kilimo, lakini kabla ya hapo niruhusu nipitishe ujumbe huu muhimu. Tuko karibu kumaliza nyumba yake Mama Monica ambaye aliweza kutuomba usaidizi wa kumjengea nyumba upande wa Kano, Kisumu. Mama Monica kipindi ambapo tuliweza kumtembelea tuligundua kwamba ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi. Pili, ni mama ambaye ni single mother, yuko na watoto wane wenye wanalala na yeye kwa nyumba cube hiyo. Lakini mapenzi yenu yameweza kutuwezesha, tumejenga nyumba kama hii, tumeweza kununua kila kitu, tumejenga nyumba kama hiyo. Tulikuwa tumekosa milango mitatu ya mbao, mlango moja shilingi 3,000 na pamoja na dirisha, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwaguza, mmeweza kutupea milango yote mitatu pamoja na mmeweza kutupea kitu ambacho kinaitwa dirisha. Kitu ambacho kimeweza kutukosa wapenzi watazamaji ni hela tu kidogo ambazo ni shilingi 14,000 za kuweza kuwalipa mafundi. By the way, fundi walikuwa wanahitaji 16,000 kwa hii kazi yote. Just imagine wako fundi tano na wanahitaji 16,000 waweze kugawana. So Wakenya wameweza kucontribute 2,000, 14,000 zimeweza kutukosa. Ikiwa mtazamaji wangu umeweza kuona hii kazi nzuri na unataka Mama Monica aweze kuingia kwa nyumba yake ambayo tumeweza kumjengea, tumtoe kwa hii cube, tafadhali tufanye tu challenge ya 200 300 200 300 ili tuweze kuraise hizi 14,000, tukijaza na zile 2,000 ambazo tuko nazo sasa zifike 16, tuwalipe mafundi kwa hii kazi ambayo umeweza kufanya nzuri. Milango tutafikisha siku ya Jumanne kwa sababu unaelewa hapa katikati ni holiday mpaka Tuesday, by the way, holiday ya Pasaka. Kwa hivyo nyumba tutaweza kumalizia Tuesday. Ikiwa umeweza kuguzwa, wapenzi watazamaji, tafadhali tusaidiane tu 200 300. Ikiwa kuna uwezo wa kuweza kulipa zaidi ya 200, ndio hii nambari unaweza ukatulipia hizo 14,000 tuwalipe mafundi. Anyway, karibu ili tuweze kusonga mbele. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kufanya miujiza yake tuweze kumaliza nyumba hii. Mawaziri wawili wa serikali ya Kenya Kwanza wameweza kutofautiana hadharani kuhusiana na hii sakata ambayo inaendelea hapa nchini, sakata ya Wakenya kuweza kuteswa na hii serikali ya Bwana Ruto kwa kuweza kuuziwa fertilizer ambayo ni feki, ukipenda mbolea ambayo ni gushi, wanauziwa mchanga. Mawaziri hawa, Bwana Musalia Mudavadi anasema uchunguzi uweze kufanyika na wale ambao watakuja kupatikana kwamba wao ndio wanawauzia Wakenya mawe pamoja na samadi ya ng'ombe badala ya kuweza kuwauzia mbolea ambayo ni original, waweze kuchukuliwa hatua. Upande mwingine, waziri wa kilimo ambaye ni Bwana Mithika Linturi ameweza kutofautiana na Bwana Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi mwenye anasema kwamba uchunguzi uweze kufanyika, wale ambao watapatikana kwamba wao ndio wamekuwa wakiwauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi wakamatwe. Bwana Mithika Linturi anasema kwamba hakuna fake fertilizer hapa nchini, eti kwamba Wakenya ambao wamekuwa wakisema kwamba kuna fake fertilizer, hao ni Wakenya wa Azimio la Umoja wa Kenya, wale ambao wanapingana na serikali na wale ambao wanaeneza propaganda. Bwana Mithika Linturi aliweza kuelezea kwa undani kwa kile ambacho aliweza kusema kwamba serikali mbolea ambayo wanawauzia Wakenya huwa kwanza lazima waweze kuikagua kisayansi, waipime, na kipindi ambapo Wakenya wanauziwa huwa imeweza kukaguliwa na kuweza kuhakikiwa.
Serikali ya rais wetu is a responsible government, na sisi ndio tunaelewa uchungu wa ukosefu wa chakula kama viongozi wale mmepatia nafasi ya kuongoza, na tusipopata chakula it means raia na wananchi tutakuwa na shida, tutategemea misaada na mikopo. Kwa hivyo sisi kwa sababu ya kutumia sayansi, kwa kutumia teknolojia, tumeangalia fertilizer ile njema inaweza kwanza kuhakikisha inaponesha mchanga wetu, sababu DAP ilikuwa inaharibu mchanga, asidi inazidi katika michanga yetu. Tulikwambia tumefanya organic fertilizers, 50% chemical, 50% organic na crop specific fertilizers. We pushed wale wengine mlitusikiza na tunawashukuru, ndio mazao yameweza kuongezeka. Kile nawaomba, sababu our government is responsible. Ile mwito tunaomba, wachaneni na ile story watu wengi wanasema ya kwamba kuna fertilizer sijui iko mbaya iko nini. Ile fertilizer serikali sisi inapeana na ile tuko naye ni fertilizer imeangaliwa, imekaguliwa na tukaona ni fertilizer sawasawa.
Katika mkutano ambao Musalia Mudavadi, waziri mkuu katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto, aliweza kuandaa wa makatibu wa mawaziri, waliweza kuelewana kwamba serikali iweze kusitisha mchakato wa subsidized fertilizer, yani fertilizer ambayo ni ya bei nafuu, kwa sababu Wakenya wameanza kuuziwa mawe. Musalia Mudavadi aliweza kusema kwamba Wakenya wanauziwa mawe, huku upande mwingine waziri wa kilimo Mithika Linturi akikataa. Wakenya ambao waliweza kulalamika kutokana na hichi kitendo cha serikali kuweza kuwauzia mbolea ambayo ni gushi, waliweza kutaka kwamba serikali iweze kuwapea fidia wale ambao walifika kununua mifuko mingi ya mbolea ambayo iko na mawe, waweze kukuwa compensated, wapewe fidia, waweze kurejeshewa ile mifuko ambayo waliweza kununua, kwa sababu waliweza kupata ile mbolea ambayo waliweza kununua hapo awali ilikuwa na mawe. Lakini swali ambalo nakuuliza ni hivi, ambalo tunataka kuweza kujadili kwa undani. Ni nani ambaye aliweza kupitisha mbolea ambayo ni uchafu wa ng'ombe pamoja na mawe kuelekea kwa NCPB stores?
We are requesting the government to make sure, first of all, the supplier, the Ken Chemicals manufacturers, one, to be penalized and never again to be allowed to produce fertilizer in this country. Two, walipe damages yote, kwa sababu farmers cannot suffer and watu wamekula pesa mingi. So kila mtu ambaye alinunua mbolea lazima arudishiwe pesa yake, ama lazima apewe mbolea nyingine mzuri kama OCP. Hii yenye tuko nayo hapa inatoka Morocco, ni fertilizer mzuri sana na farmers wanapenda, lakini fake fertilizers has to be addressed. Farmers has to be compensated.
So that we have good yield. Kwa sababu there is no way that Kel Green was able to make it into NCPB depots without the knowledge of KEBS. Agriculture in our area is the most, we depend on it. Lakini ukiona sasa kuna mkora moja ametokezea, ameweka fake fertilizer mpaka imeingia kwa system, it is a very serious problem. And so I am taking this very seriously. And we are going to have a meeting as leaders. But here, hapa Selia, sitakubali our farmers wauziwe fake fertilizers. It can never happen.
Want to ask the government to be very vigilant on this issue of fake fertilizer, because this thing discourages the farmers. I want Kenya Seed to bring to every National Cereals and Produce Board depot the maize seeds so that the farmers are safe. We want maize seeds in every National Cereals and Produce Board depot.
Mbolea 10 nilipata almost kama 50% ni mbolea, alafu zingine ni manure. So tuko na wasiwasi. So tunaomba ya kwamba at least hiyo mbolea ambayo tuletea ni ile mazuri ambayo itasaidia katika tupande hizo mimea.
Number of farmers kama 15 wenye wamekuja na complaint. In fact wamekuja mpaka na sample, wamebag, wamekuja na sample kidogo, wanasema part ni manure, part ni mawe, but the government wana work on it, wakitafuta vile watasaidia wakulima ili wasipoteze pesa zao.
Kipindi ambapo tunazungumza kwa hii kanda kuhusiana na fake fertilizer, jinsi ambavyo Musalia Mudavadi wameweza kutofautiana hadharani na waziri wa kilimo Bwana Mithika Linturi ambaye anakataa kwamba hamna fake fertilizer hapa nchini, huku Musalia Mudavadi yeye akiwa ameweza kusitisha mchakato wa serikali kuweza kupeana mbolea ya bei nafuu hapa nchini hadi kipindi ambapo investigation itaweza kufanyika na wale ambao wataweza kupatikana kwamba wao ndio waliweza kupitisha mbolea ambao ni mchanga, mbolea ambao ni uchafu wa ng'ombe kuelekea kwa afisi ama stores za NCPB watakapokamatwa. William Ruto ameweza kusema kwamba wale ambao watakuja kupatikana eti kwamba waliweza kupitisha mbolea hii feki kuelekea kwa store na kuweza kuwauzia Wakenya wataweza kuchukuliwa hatua. Uko sure kweli hatua itaweza kuchukuliwa hawa viongozi ambao wamekuwa wakiwauzia Wakenya mbolea ambao ni mchanga? Hii si mara ya kwanza sakata kuweza kutokea katika serikali ya Kenya Kwanza, na tunaambiwa kwamba serikali hii itafanya uchunguzi alafu waweze kutupea majibu. Kabla ya hapo, tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele na habari ambazo zimeweza kutokea. Tafadhali piga share alafu uweze kulike video, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuexpose kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Karibu tuweze kuendelea mbele. Hii si mara ya kwanza kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto kuweza kusema kwamba investigations ziweze kufanyika ili wale ambao watapatikana wakiwa na makosa ya kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambao ni feki waweze kuchukuliwa hatua. This is corruption. You can't tell me that the government haijui watu hawa ambao wameweza kuhusika kuwauzia Wakenya mbolea ambao ni gushi. You can't tell me that serikali haiwajui. Serikali inawajua vizuri, na hii ni deal ambayo walikuwa wamefanya ili kuweza kuunda pesa. By the way, there was a time tuliweza kuuziwa mafuta ambayo ni poisonous ya kupikia, mafuta ya kupikia ambayo ni poisonous. Kipindi ambapo KEBS iliweza kuflag, iliweza kuyakataa yale mafuta, serikali iliweza kuunda jopo ambalo litafanya uchunguzi waweze kutuambia ni vipi yale mafuta yaliweza kupitishwa kuja hapa nchini. Hadi wa leo hatujawahi ambiwa majibu.
Kumaanisha lile jopo ambalo liliweza kuundwa lilipewa pesa ndio, wakaweza kuleta majibu ndio, lakini majibu hayo hatukuweza kuelezwa. Hapa nchini Wakenya wamekuwa wakiuziwa mercury sugar, sukari ambayo ni iko na sumu. Serikali imekuwa ikiunda jopo ambalo litafanya uchunguzi ili waweze kutupea majibu. Hadi wa leo hatujawahi pewa majibu. KEMSA pesa zikapotea, watu wakaachishwa kazi, jopo likaundwa ili tuweze kupewa majibu. Majibu yakatoka, hatukuweza kuambiwa. Wale wale ambao waliweza kuachishwa kazi eti kwamba waliweza kuhusika kuiba pesa za KEMSA wakapewa kazi vile vile ndani ya serikali ya Bwana Ruto. In short, Ruto aliwaachisha kazi akaweza kuwateua kuelekea kwa serikali tena, kuelekea kwa sekta nyingine. Corruption iko ndani ya serikali, na serikali ikiwa inataka kuweza kumaliza corruption, lazima waanze kumaliza corruption wao wenyewe. Wale ambao watapatikana wakiwa na makosa ya kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ghushi wachukuliwe hatua. Wale ambao watapatikana wakiwa na supply fake and mercury sugar wachukuliwe hatua. Ubaya ya serikali hii ipo njaa. Viongozi ambao wako mamlakani wapo njaa. Watu ambao ni cartels kama hao wa kuweza kuwauzia Wakenya fake fertilizer wakipatikana, watu wanatoa pesa kuelekea kwa viongozi wa serikali, ile kesi inakufa na hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Unakuta kwamba wako hapa nje wanatembea huru, wanatembea huru, wananchi wakiendelea kuangamia. Uko sure kweli tutakuja kupata haki? Musalia amesema kwamba uchunguzi uweze kufanyika ili tupewe majibu ni akina nani ambao wanawauzia Wakenya mbolea ambayo ni gushi. Mithika Linturi anakataa kwamba hakuna mbolea gushi. Haki itapatikana? Ikiwa haki itapatikana, uko na uhuru wa kuweza kutuambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Ikiwa serikali inajua wale ambao wanatuuzia mawe na uchafu wa ng'ombe, mbuzi, kondoo kama mbolea, na serikali iwezi kawachukulia hatua, vile vile unaweza ukatuambia. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali, ikiwa kuna uwezo wa kuweza kuchangisha tuweza kuwalipa mafundi wenye wameweza kutusaidia kazi nzuri, ndio hii nambari hapa. Mwenyezi Mungu aweze kukubariki.